Heche na wasaidizi wake waachiwa na jeshi la polisi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema yeye na wasaidizi wake wameachiwa na jeshi la polisi baada ya kukamatwa akiwa pamoja na Chacha Heche, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mara, na walinzi wawili wakielekea kusikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kwenye mahakama ya Kisutu. John Heche kupitia ukurasa wake wa X amesema, mimi na wasaidizi wangu wawili tumeachiwa na jeshi la polisi baada ya kututeka na kutushikilia kinyume cha utaratibu kwa muda mrefu. Hakuna kiwango cha udhalilishaji wala vitisho wala mauaji kinachoweza kuzuia kiu yetu ya kutafuta mabadiliko. Tutapigania demokrasia kwa gharama yoyote ile, na tunawaeleza Watanzania hapo baadaye. Kwa upande wao, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema liliwakamata watu watano ambao ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche, katibu mkuu John Mnyika, Chacha Heche, Siwezi Dani na Adufu James na Mseti Kamau. Na baada ya mahojiano dhamana zao zilikuwa wazi. Akiongea jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amesema kuhusu swala la usalama mahakama ya Kisutu kwa ujumla, usalama uliimarishwa kwa kiwango cha juu kufuatia taarifa mbalimbali za matisho zilizokuwa zikipatikana kuhusiana na suala la kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Kazi ya kuzuia vitendo vya kihalifu inaendelea, kwani hilo ni jukumu kubwa la msingi la jeshi la polisi. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kutojihusisha na vitendo vya kihalifu, kwani halitakuwa na huruma, lakini litamshughulikia yeyote yule kwa misingi ya sheria. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema yeye na wasaidizi wake wameachiwa na jeshi la polisi baada ya kukamatwa wakiwa pamoja na Chacha Heche, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mara, na walinzi wawili wakielekea kusikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kwenye mahakama ya Kisutu. Mahakama yatoa kauli kesi ya Lissu kusikilizwa mtandaoni sio kosa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imesema hakuna sheria iliyokiukwa wala kuvunjwa kutokana na kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kusikilizwa kwa njia ya mtandao. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga wakati kesi hiyo ilipopitishwa kwa ajili ya kutajwa, ambapo Tundu Antipas Lissu amewakilishwa na mawakili 31 huku jamhuri ikiwa na mawakili watatu wakiongozwa na Nasoro Katuga, Jobu Mlema na Isa Towabu. Katika kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 6 mwaka 2025 ambapo itasikilizwa kwa njia ya mtandao. Hakimu Kiswaga amesema amesikiliza hoja kutoka pande zote mbili, na miongoni mwa uamuzi aliotoa Hakimu Kiswaga katika kesi hiyo iliyosikilizwa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 11 jioni, amesema kuhusu hoja ya mshtakiwa kufikishwa mahakamani na kesi isikilizwe kwa njia ya mtandao, kuna sheria inaipa mahakama hii mamlaka, ndiyo maana leo kesi hii imeendeshwa kimtandao. Kwa hiyo sio lazima mahakama kuomba, bali yenyewe inaweza kuona kuendesha kesi kwa vile inavyopenda, kama iendeshe kawaida ama kwa mtandao. Kuhusu hoja ya mahakama ifanye nini tarehe zijazo, ni kwamba mahakama itatoa linki kwa pande zote mbili, kiasi kwamba umma unaweza kutaarifiwa mwenendo huu tena kwa watu wengi zaidi, maana mahakama hii inaona sheria haijakiukwa wala kuvunjwa, hivyo haimaanishi shauri hili mwanzo mwisho kwamba litasikilizwa kwa njia ya mtandao. Na ailisha kesi hii hadi Mei 6 mwaka 2025 ambapo itasikilizwa kwa njia ya mtandao. Kwa mara ya kwanza Tundu Antipas Lissu alifikishwa mahakamani Aprili 10 mwaka 2025 akikabiliwa na kesi mbili ya uchochezi na kesi ya uhaini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imesema hakuna sheria iliyokiukwa wala kuvunjwa kutokana na kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Hatimaye Chadema yaripoti kifo cha mtu mmoja. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema viongozi wa chama hicho Akiwemo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche, naibu katibu mkuu Zanzibar na mkurugenzi wa fedha na uchumi, wakiwa pamoja na wengine sita wamefikishwa katika hospitali ya Mwananyamala kwa matibabu baada ya kupigwa na kutelekezwa na polisi maeneo ya Mabwepande jijini Dar es Salaam. Majina waliotambulika hadi sasa ni Peter Alex Kilomba, Emmanuel Severini, Robert Mawege, Kanifa Musa, Emmanuel Modest, Muhiana Nasri, Abdalla Saidi, ambapo chama hicho kimesema mtu aliyefariki ameshindwa kutambuliwa kwa haraka kutokana na polisi kutoshusha mwili wake hapo hospitalini ambako Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wakimsubiri. Hali ya naibu katibu mkuu na mkurugenzi wa fedha ni mbaya na taratibu za kuwapeleka katika hospitali ya juu kwa matibabu maalum zinaendelea. Ukatili huo haustahili kupita kimya kimya. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu, hatua lazima zichukuliwe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema viongozi wake wa chama hicho akiwemo makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche, naibu katibu mkuu Zanzibar na mkurugenzi wa fedha na uchumi, wakiwa pamoja na wengine sita wamefikishwa katika hospitali ya Mwananyamala kwa matibabu baada ya kupigwa na kutelekezwa na polisi maeneo Mabwepande jijini Dar es Salaam, na mtu mmoja kati yao akiripotiwa kufariki dunia. Na hatimaye kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu yaahirishwa hadi Mei 6 mwaka 2025. Jopo la mawakili 31 wanaomtetea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu wakitoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kuahirishwa kwa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Kesi ya uhaini iliyomkabili Lissu imeahirishwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga hadi Mei 6 mwaka 2025, ambapo amesema itasikilizwa kwa njia ya mtandao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jopo la mawakili 31 wanaomtetea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu wakitoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kuahirishwa kwa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Paul Makonda atoa kauli. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amemtaka mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo kuomba msamaha hadharani na watu wote aliowahi kuwaumiza, kuwachonganisha na kuharibu maisha yao. Paul Christian Makonda ametoa kauli hiyo mbele ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Daktari Doto Biteko kwenye maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika na Zanzibar ambayo yamefanyika katika uwanja wa Kilombero mkoani Arusha. Paul Christian Makonda ameendelea kusema kuwa nampongeza Mrisho Gambo kwa sababu moja tu. Juzi ameomba radhi bungeni. Amechonganisha chonganisha sana watu hapa, na leo hapa ameanza kumsifia mkuu wangu wa wilaya kwa sifa zile zile ambazo alinisifia mimi nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini kwa sasa hivi hata kulitamka jina la Makonda hawezi. Namsifu kwa sababu aliomba radhi bungeni. Alikuwa anaenda kuharibu maisha ya watu kwa kuwadanganya wabunge, na kama bunge lisingekuwa makini na waziri wetu Mchengerwa wa mara ya kwanza leo hii watu wangepoteza kazi hapa. Sasa ombi langu kwake ni moja tu. Mrisho Gambo awaombe radhi watu wote aliowafitini na kuwaumiza, kuwachonganisha na kuharibu maisha yao. Safari ya mbinguni hata mimi naitaka. Mambo yalivyoendelea alipelekea simu nilizopata, unamuita waziri wetu muongo. Hii stendi niliyoanza kujengwa hapa, hii nimemuomba Mchengerwa, ilikuwa design ndogo haikizi kiwango, akaongeza bajeti bilioni 30, ni faida kwa wananchi wa jiji la Arusha, alafu unamuita waziri wetu muongo. Kwa bunge lile limemsamehe, mimi moyoni sina shaka naye, lakini sharti langu ni moja tu, aliowaumiza na kuharibu maisha yao awaombe radhi, ili mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu tupate kibali cha kuifanya kazi hii. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amemtaka mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo waomba msamaha hadharani na watu wote aliowahi kuwaumiza, kuwachonganisha na kuharibu maisha yao. Hukumiwa miaka 30 jela kisa kukutwa na mimea 20 ya bangi. Mahakama ya wilaya Nanyumbu mkoani Mtwara imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Amina Musa mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa kijiji cha Mchiga, kwa kosa la kupatikana na mimea 120 ya dawa za kulevya aina ya bangi.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Mtaki Kajula ametoa taarifa hiyo wakati akielezea mafanikio ambapo polisi wamefanikiwa mahakamani, ambapo amesema ni kwamba jeshi la polisi Tanzania lilipata taarifa kutoka kwa msiri juu ya uwepo wa mimea wa dawa za kulevya aina ya bangi katika shamba la Mtiwa Hatiani, ambapo alikuwa amepanda zao la ufuta na kuchanganya na mimea hiyo ya dawa za kulevya aina ya bangi. Jeshi la polisi limefanya doria katika shamba hilo na kufanikiwa kumkamata Mtiwa Hatiani akiwa katika shamba lake. Mtiwa Hatiani alikiri kumiliki shamba na mimea hiyo kwa lengo la kujipatia kipato, na hivyo alifikishwa mahakamani na kuhukumiwa Aprili 16 mwaka 2025. Ni taarifa kutoka Mtwara. Hatimaye mahakama ya wilaya Nanyumbu mkoani Mtwara imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Amina Musa mwenye umri wa miaka 47 mkazi wa kijiji cha Michiga kwa kosa la kupatikana na mimea 120 ya dawa za kulevya aina ya bangi.